Ile. Na kama tunaweza kuwa hapa ni kwa sababu kuna AFC/M23 ambayo imejiunga pamoja na kufanya nini? Na kuleta amani ndani ya province yetu ya Nord Kivu. Si ndio kweli? Msiku zenye zilipita kulikuwa matatizo mengi, kila siku masasi ilikuwa napigwa usiku kama vile mchana, na hatutajua ilipigwa kwa sababu gani. Lakini kwa leo hii sijue kama kuko mwenye anaweza katala kama hatuko napata usingizi. Si tuko na sinzia? Si tuko na sinzia? Si tunaweza pigia AFC mikono kabisa? Vraiment tunashukuru sana AFC kuona ilijitahidi, ilitia nguvu pamoja na tuko naanza sogelea kuona amani na kuya. Tulikuwa na tatizo kila siku, bakaranti voler, masasi kupigwa kila siku, matelefone zinaenda na ndenge abie, pesa zetu zinaenda, tunakosa tulilie wapi. Lakini kwa leo hii tulishakuwa na mzazi mwenye tunaweza kukimbilia kama kuko shida na natusikia, na tunapata nini? Tunapata haki zetu. Si ndio kweli ile? Ku viongozi, kama niko hapa, niko chef de village, pia nina representer chef de groupement à l'interim. Tayari wanaanza mwanga mchanga mabarabara zetu na bako pamoja na mwami kufanya lancement officiel ya kumwanga mchanga mabarabara zetu. Ni kusema tuko na vitu viwili, tuko napiganisha amani irudie ndani ya province yetu ya Nord Kivu. Ya pili ni maendeleo, na ya tatu hatutaki ubaguzi wa makabila, sababu sisi wote tuko wamoja. Nadhani umesikia wanotable wote ambao wamejipresente. Tuko na makushe zote, tuko na Bahavu, tuko na Bahunde, tuko na watu yote mu manotabilite. Na hawa nyumba kumi tunachanga, hatuna ubaguzi wa makabila. Kila mwenye iko na besoin ya kazi ajikaze, akuye atuone, tutamuelekeza kusudi kesho tujenge nchi yenye iko na nini, yenye iko na nguvu, yenye iko na umoja. Si ndio kweli ile? Asante sana.
Napinga ungali napinga, lakini upinge usipopinga, kweli tabaki kuwa, kweli tabaki kuwa. Amuntu aliatere zina lyake ndinalo la bantu balibasheka. Ah. Atere zina lyake directement ante huyu ni wa kabila fulani huyu. Obona mashura mashiaha bali batera oyo alimushikazi. Ah, leka nkubwire mwene wiru. AFC M23 ilialonza abantu boshi baishe bajihebe haguma bahebe munara nyanya inakuita kuya kabisa. Hakuna ubaguzi wa makabila, unapiga ile kuti kwe unakuya miatiki unakuya bote, good morning, unakuya bien aime kuya, piga hapa lugha rafiki yangu, hapana kubakia kwenye huko. Chama ni yetu sie, haina ubaguzi. Ile kwanza ni point fort ambayo chama kabisa inatia mbele, inapenda kila mtu ushikute na wako mbe yako mwinchi yako wapeke uko temwa balikuwa natuambia bato ya este bazaba, bato ya este bazaba. Aha, eske atuambia ni kweli uko Rwanda? Ah, uko Rwanda. Alors tupigi mikono wale wanatuambia vile. Tubapigi mikono eh? Hapana, hatutaitika ile kitu. Hakuna siku tutakuwa ba Rwanda, bapande wasipopenda Kongo ni yetu sie. Utajiri yetu ni kabila zetu. Mukongo tuko na plus de 450 ethnie. Sasa ukishasema Kiswahili kama tulitembelea Kinshasa directement Rwanda atanjo. Na wanapenda wakuchomi. Na wanapenda wakufa. Papa, mie niko na bandugu yangu Lubumbashi. Banajifichaka. Banajificha. Niko na bandugu yangu Kinshasa. Ile tu kusema Kiswahili ni mtu wa Kivu. Depuis aliendaka na siazaliwa, angalia niko nazeeka. Hayapata kazi. Habaipatia kazi shu ni mtu wa wapi? Wa Kivu. Akasema tu kamashi tu pale anatereza tu gisi shefu alijipresente pale. Gisi mama Etere ko nasema hapa nikatrepishe tu na kale kaluka Azi njo Kinshasa ile banatubagua jusqu'à la moelle épinière, banatubagua vile kujua nini? Sasa mimi unanita Rwandais, unanita Rwandaise, kunini? Tutapigana tu hadi mwisho, unionyeshe ule Rwanda wangu. Ndakwambia kwangu Kongo ndio tusie pote. Na ndio maana mie baba niko na hasira, twende paka wapi? Ndafika mimi Kinshasa, Mungu nijalie neema baba. Nifikake tu nione hivi Tshilombo, nimwambie nionyeshe ule Rwanda wangu, nionyeshe ule Rwanda kazi wangu. Juu tumesema Kiswahili niko Rwanda atu. AFC haiko ya Barwandais bien aimé, na haitakuwa ya Barwandais. AFC ni ya Bakongomani, na waye usibakie uko na bakia bakia pale. Simama na ukijiunga na Bakongomani wenzako. Twende tukomboa ndugu yetu wengine teseka, gisi na sisi tuteseka siku zilipitaka. Bila kwenda mbali, tuko na
Haiko vile. Rutshuru watu wanaanza kalala milango wazi. Habas banasinzia hata funga hata mulango juu sécurité shakuwa. Na si Nyiragongo tukapenda tuijenge vile vile. Muja Kiziba de tunapashwa tulale na usingizi na hakuna mtu matatusumbuaka. Ile yote tatokana na upendo yenye tutakuwa nayo entre sie na chama na kupendana. Kwanza taya adui kajua kama huyu yuko na bunduki mwake, mutai zile bunduki kaiacha mwake itakuwa kesho. Mnabiwa zile. Ukaona adui usimuweke, usiweke siri. Jirasireke umemutaya kuma services ziko habilite zimukamate ziende zimufunge nele bunduki onekane. Zile bunduki na mwenye anakamata bunduki leo anaiweka mwake saa hii. Tulipiga plus ya 60,000 hommes hapa mwa aéroport, muliona madrone kila kitu. Mtu akingali anaweka kabunduki kamoja anaweza atakamata hata nyumba 10 hapa. Mnaambia tuambiane kweli, kabunduki kamoya, madrone, mashare zapata zetu tulikamata pale. Me mtu akingana kabunduki kamoya sasa Tshisekedi atarudiaka. Ule si kujiusha yeye mwenyewe. Mwambie watu mubasensibiliser, mwenye na kabunduki, mwenye na nia hata ya bwizi maisha yache. Juu tuko mumonde isha kwa revoli, ya bwizi habiko tena. Wende tumike upate difra yako rudie uikule. Hapana kutega sasa kabunduki kangu atanisaidia nende niishi niibe. Haina maana. Banduku wapenzi, niko mtoto wa Mungu. Mimi na baconseiller. Mwenye iko na kabunduki munyumba. Asema unaitaka mangrika. Ile mangrika mwenye iko na kaingrika mpale. Njo wakati ya kutosha munjia akalete kuma service. Kama unaogopa, wewe ndio ukatupa hata ku bureau ya chef de village. Kama unapenda basi kuona. Juu ni hasira moya batakakuletea shida yenye hautaweza kutosha. Entre nous kweli. Tunapiga ba Burundi. Tunapiga ba SADC. Tunapiga ba FDLR walikuwa banayala hapa. Bazalendo Barise. FARDC n'en parlons même pas. Walikimbia wakaacha vitu yote. Meweka bunduki kamwe yake unaweka mwako, unaweza katafanyaka nini kweli? Nilifika Muja nikakutana soda moya wa FARDC ashashimbia shimu. Anaishi mshimu na kabunduki kake, ashashindwa na kutembea juu ya njala, nataka kufa shako apata hapa. Akingana ananiambia sasa Tshilombo akozonga kaka. Atatokea wapi? Nikamwambia papa toka kule ukuye Tshilombo hata rudiaka hapa. Fatshi hata rudiaka. Mwenye kingali na akili yake ke Tshilombo atarudiaka anawe atie savo. Makoto masikio serva inawe anawishi hayo ayo kama Tshilombo hata rudiaka. Hata rudiaka na kuko batu akiana ongea na Kinshasa kwa député ba zamani, oh tutakuya hivi na hivi. Batapita njia gani? Entre nous batapita njia gani? Ona tuko bakimbiza mafizi kote, tuko natafuta ingia Tanganyika sasa hivi, msiku kidogo utasikia Kisangani na Tombe. Mewe na kabunduki kako, ase utakuya kamata. Utakuya faridi. Wandugu wapenzi. Na ingine grâce alitupatia hatuwezi na tuviseme kwa watu ya Muja. Gouverneur alituambia hivi. Batu ya Muja, batu ya Nyiragongo. Kukua muzalendo haiko problem. Ni patriote balipenda nchi me bakadanganyiwa na Tshilombo. Akabapatia mabunduki bila kufunzwa, bakaingia ingia kiolela. Lakini Mbala ndo ambie bandugu yako kule Munigi Manyiragongo kote. Tunawapatia grâce mwenye anayua kama alikuwa muzalendo ajitoe mwenyewe. Atachagula entre kufanya kijeshi wala kurudia mu vie civile. Mu vie civile atafunzwa, donc ni mtu maisha kusa bunduki hawezi rudia kuintegrer directement mu population na hayafunzwa kumrudisha kufasi yake, kumsukula cerveau. Una comprendre? Batamfundisha, haiko kumfunga, batamfundisha jinsi ya kuishi, ni seminaire, banapatia hata ba psychologue, anabafundisha jinsi ya kurudia mu vie civile. Njoo wakati ndugu yangu mnatuchokesha, uko nakutana telefone zinalia, ase banakamata ndugu yangu banambeba hapa, ase alikuwa mzalendo. Hii wakati yote anachunga ni kwenda kujirendre. Mtatuchokesha bure. Ukakamatiwa kwa adui, me kama unajileta we mwenyewe hakuna bwadui, batakufunza, batakureintegrer mu population. Jua ni mtatuchokesha vile. Aba bandugu wako mapori, aba bandugu yetu ba kidudu. Benye bakingali mapori banayua kama batakamataka Goma. Simu bambie mwenye anaongea kanabo barudie. Bako na grace ya kusamehewa. Chochote ke bashafanya kibaya wakakuya batabasamehe. Yeah. Batakuwa tu kuisha babiana mkartie bure bure vraiment. Tuko na ile wakati shaisha tuko hatutaki tena tumwange damu, watu bamwangike damu Nyiragongo. Tusha kwa tuko na souvenir mbaya bazalendo bandugu. Eh? Si tushikaze tukuye tusaidie chama munjia mzuri. Kama ulikuwa kolonele mkizalendo, si njoo occasion ya kuya sa kupita munjia ya kijeshi ya mzuri, ufunzwe, bakusukule akili, ukuwe jeshi wa mzuri, hapana ya bure bure ile wako ndani. Wandugu wa Nyiragongo, tupendane kwanza, tuache ile maneno. Tupende nchi yetu si peke. Tupende village yetu Kiziba si peke. Mwache mabituruturu yenye haina maana, haitatufikisha fasi. Eh? Njoo vile sie hatusemake mingi. Kia kwanza filosofi ni kuwafundisha chama, kuwafundisha vision yetu tuko nayo. Vision ni kuchanger mentalité ya Bakongole. Vision ni sécurité yenu, ni droit, haiko faveur. Upendo, uvunja ile ukabila ya burebure tulikuwa ndani zamani, kuishi pamoja, le vivre ensemble bila distinction ya race, couleur, kabila yoyote, tribu, kila kitu, na kujipatia chama, kuivana. Mimi niko mtoto wa Musha, nizaliwa hapa. Meso nasikia akasema M23 ya Banyarwanda. Eske niko Mnyarwanda? Oh, batarudia kwao. Nikarudia kwetu, nenda pale Musha kwa ile kilima. Kumusha. Nani? Ukasema na mama Esther aseme arudie kwa watenda wapi? Kwao ni hapa Kiziba de. Ndio kusema hatutaenda fasi. Mwana kwambia sio tutatokaka tunaenda tunarudia kwetu. Kwetu ni kwetu, si hapa. Hao ndio watarudia kwao. Tujenge Nyiragongo yetu, tupendane, tufanye kazi ya maendeleo, tuache ushishishishi. Nyiragongo tuko bapeto. Tunapenda ushishishi sana na utalie kitu. Na ile kusema sasa niko mtoto, niko mtu wa tele, niko mtoto wa tele, c'est député. Bashaigabulana Nyiragongo. Ase Kiziba deni ya honorable fulani. Ase Kiziba de ziba ni ya honorable fulani. Muja Mkondo ni honorable fulani. Vile habitakuwa tena. Na wale wa honorable hamtarudia hapa. Niko ba informer batarudiaka. Bakarudiaka batakia na vareze ingine ni vareze AFC M23. Nasikia mwenye anaongea na wale wa honorable sasa watarudia su kasketi ya Tshisekedi, hapatarudiaka na Tshisekedi atarudia hapa. Tunalisema kila siku mimi hamsikia yake. Tuko naye Kisangani maka tuko naye moto tunataka mkimbiza na Kisangani. Fizi na parome mpa mko asikia sota tupigane tena niko nakuja na pia nakimbia. Eske ula tarudia Goma tena? Unasema nini? Ina nei tushachelewa. Twende Kinshasa. Benye bako pour tufike Kinshasa ni banani?
Pour votre information, hivi natafuta kisa kujiunga na chama basha kosa njia. Mais Message na hii message ni ya papa gouverneur, na mimi nilitriche, ngwana mimi nikupatie, utaona huyu baba kabisa ni jeune kabisa mwenye anastahili, ni jeune mwenye anajisusie sana na population, ni jeune mwenye anajisusie sana na jeunesse. Hakika sina cadeau, ningelipoze tu kwanza question moya nipane cadeau, mais sina, mko prendre. Kiziba de viva! Kiziba de viva! Banduku huku. Kiziba de viva! AFC viva!
Kiziba de viva! Kule tunasikilizana? Okay, tunafurahi sana kwa wakazi wote wa Kiziba de kuona mko mobilisés kukuja hapa kabisa. Ninawaza mlipata ujumbe na tunafurahi sana kuona mlikuja wengi sana. Wengi sana mnanifahamia, mimi ni mtumishi wenu Jean-Claude Taotuye, chef de groupement intérimaire wa Muja. Na kama tunakusanyika hapa, tunayo shangwe kubwa sana na furaha kubwa sana wa kumpokea muzazi wetu, mwami wetu wa chefferie, Mheshimiwa Kaembe Katre Izake. Sa Majesté Mwami Kaembe Katre Izake. Yeye iko hapa, amekuja kuwasalimia watoto wa Muja ndani ya village ya Kiziba de, na kusudi aweze kuzungumza na nyinyi. Mumushangilie kwanza.
Ni furaha kubwa kwangu kufika mu village ya Kiziba 1. Kiziba D, samahani. Na mimi nafurahi sana. Ba mama na bapapa wasinisikie mubaya, lakini mimi nafurahi kuona kama bamingi wenye biko hapa ni wajene sawa mie. Mujipigie mikono. Na wazazi au wazee waishafanya pare yao, waishakafanya devoir yao. Yenye nabakia sasa ni sie juu sie ndio hukumu ya kesho na Nord Kivu ya kesho kwa ujumla. Tulianzia mu Kiziba 1 pale mu njia ya Terminus 2. Population pale ilitulombaka mchanga, ile barabara ilikuwa mubaya, tukienda ba assiste na mchanga. Batu kuko mtu mwenye alionaka foto yangu akiniambia aseme mwami haiko mzuri mwami kufanya salongo watu wakono na beshi. Nikimwambia mafu mwami ni watu na mwami ni mwenye anakuwa pembeni ya population yake. Hapana vile vya zamani vilikuwa mzuri vya kubakia mwami anabakia wanamuletea mbuzi na kuku, lakini leo sie ni kukua pembeni ya population hatua kwa hatua, siku kwa siku, ndio devoir yetu. Ai. Okay, mwami ni watu, lakini unafanya nini? Unafanya mwezi moja, miezi mbili, mwaka na ufike kuangalia raia yako? Hapana. Sasa nilikuwa nakuya, waliniambia kama kuko mitingi hapa, nikisema ndakuya nisalimie watu yangu ya Kiziba de. Niwapigia aksanti watu ya Kiziba de, mnakuwa na upendo sana. Ya mara mwisho nilifikaka hapa ilikuwa ni kumsindikiza Mzee Kimanuka, baba yake ya chef de village hapa. Tulikuwa tumekamata wakati ya kutembelea kwanza chefferie yote kuanzia Kibumba unashuka Buhumba, Kibati mpaka Rusayo. Na Muja nilikuwa mimi nafika ndani, mimi nilikuwa sifike mu Kiziba de. Tulikuwa nafika Kalungu, pale kubiro ya groupement. Mais objectif sasa ya meeting ya leo mnajua kama ni mobilisation. Si vile? Na mobilisation wa ndugu wapenzi, kama mie mnajua kama mwami iko na tofauti au iko na différence na bapoliticien. Mnajua différence ya bapoliticien na mwami? Ni juu mwami.
Ndiyo, na ile tofauti iko ndani, lakini tofauti ya kabambi ya mwami na bapoliticien ni juu bapoliticien wanakuwaka na wanakuwa biko wanatafuta intérêt zao, lakini mwami sasa njo mwami atokake ni paka kukufa na après yeye ni kizazi na kizazi, anafanyaka mwaye yote vyote venye anafanya vinapasha kuwa muintérêt ya raia. Njo kusema nini? Njo kusema nini? Nguvu ya hii chefferie yetu ya Bukumu, nguvu ya groupement ya Muja ni ile umoja, ukuwa huko mrefu mfupi munene mugonde, kila mtu iko na droit ya kuishi hapa sawa mkongomani wote. Kuko machefferie zenye watu wanafikaka ndani juu ya tribalisme, hawezi uza parcelle, hawezi ishi ndani, hawezi fanya kitu chochote. Lakini hapa mchefferie yetu ya Bukumu, nguvu ya hii chefferie yetu ni ile umoja ya ukabila, ya makabila. Tunasikilizana wandugu wapenzi? Tusikilizane. Ni kusema uko Mushi, uko Muhavu, uko Munande, uko Mutusi, uko Muhutu, Murega, hapa ni kwenu, uko na droit kuishi hapa na kufanya kyote kenye unataka. Na mie sawa mwami, hata kama coutume yetu ni ya Bakumu, kubajene wenye biko hapa muulize wazee, mwami hata kwe ni mwami wa kabila gani, kila mtu mwenye anafika kwa mwami anakuwaka ni mtu yake na iko na droit sawa watu wengine wote, na anapasha kuwa protégé na mwami sawa watu wengine wote. Mwami akwake na ukabila. Kwa hiyo sasa, wandugu wapenzi, banasemaka aseme mwami iko apolitique. Apolitique ni kusema mwami hakuwake na parti pris, mwami yeye ni population. Lakini sasa mwami kazi yake ni kusindikiza serikali. Tusikilizane mzuri, kazi ya mwami ni kusindikiza serikali. Bale watu wenye wanasemaka aseme AFC M23 ni ya Banyarwanda, mimi nakwambia ingelikuwa ni ya Banyarwanda, hata unipatie milioni 2 singelitumika nao. Corneille Nangaa kubenye wanakumbuka Corneille Nangaa, yeye ndio alikuwa président wa CENI, yeye ndio mwenye alitiaka kwa Tshisekedi, haiko vile. Corneille Nangaa kwao ni mu province ya Haut-Uele, ni province ya Haut-Uele ndio kwao, hana hata mpaka na Rwanda. Bertrand Bisimwa kwao ni mu territoire ya Kabare, Bukavu. Kuko watoto ya Kabare hapa. Miazi michi, miazi michi. Bale njo wenye bana dirige mouvement ya, tusikilizane, tusikilizane wandugu wapenzi. Mimi nataka shite. Bale njo wenye bana dirige mouvement ya AFC M23. Kisha kunakuwa sasa na mwenye anashimamia jeshi au armée révolutionnaire congolaise ni General Major Sultani Makenga, mtoto hapa mchefferie ya Bwito, territoire ya Rutshuru. Kwabo ni Nyanzale. Gouverneur wetu Bahati Musanga Erasto ni mtoto wa Masisi, mchefferie ya Bashali. Maire de la ville wa hapa chini muvile ya Goma ni Julien Daeni, ni mtoto wa Lubero. Maire adjoint au adjoint wa maire de la ville, jina yake Ngabo, ni mtoto wa Walikale mu groupement Kisimba, secteur wa Nyanga. Twende ku territoire ya Nyiragongo. Administrateur de territoire ni Efrem Kabasha, ni mtoto wa Ntamugenga mu territoire ya Rutshuru.
Leo hii Kiziba munajua kama saa yenye mouvement iliingia hapa kulikuwa insécurité, bakeua na chef de village wa Kiziba de baba yake au mzee hapa. Insécurité leo, eske ngisi insécurité ilikuwa mwezi ya pili njo ngisi iko leo? Eske tracasserie yenye ilikuwa avant mouvement ingie njo yenye iko leo? Kwa hiyo sasa hii sécurité ni shida gani? Yenye viko akili kusema ni vitu yenye viko pale yenye vitaenda fasi, hapana. Ni vitu ya kugombania, ya kutafuta siku kwa siku, hatua kwa hatua. Kwa hiyo sasa benye viko wanatusaidia kufanya sécurité hapa, hawa ba garçon ya Armée Révolutionnaire Congolaise AFC M23, basoda, ba policier, Siroko Defense hii ni watoto hapa Kiziba de. Basi hawa même si ndani kuko ndani wa manyangiste na sie kwa sie kuko ndani wenye walikuwa ni watoto ya Kiziba de wanakuyaka iba. Ni kusema mufamie famie na zalaka wa mweusi na wa mwekunda kuna kwa wazuri na wabaya. Kunaweza patikana Local Defense wawili watatu wakufanya makosa, lakini majorité na sie tuko pale juu wafanye kazi mzuri. Sasa wandugu wapenzi, hii sécurité yenye mnakuwa mnalala, mushanza lala mnalamuka, hata kama yakuwa 100%, lakini vitu yote haviwezi fanyika mu mwaka moya, haiko vile. Insha hizi jengewa mu mwaka moya ni pole pole. Hii sécurité yenye mko mnapata hamwezi penda endeleshe tu avec ou sans Kinshasa. Kinshasa itusaidie, situtusaidia tutajenga kwetu. Sasa hii ukiuliza Tshisekedi aseme eske unajua Kiziba, ndiye atakwambia Kiziba ni wapi hapa yu. Donc mwenye iko na mwenye tusikilizane. Mwenye iko na intérêt Kiziba ikuwe mzuri ni weye na mie. Na sie ndio tunapasha tumikia Kiziba. Sasa ile sécurité yenye nilikuwa nawaambia, il faut hawa garçon na sie tunafanya nini? Tunabarejoindre. Il faut na sie tusaidie hawa garçon. Ndio maana nilisema na mie nikuye hapa ni soutenir hii message yenye sio kama simama kwanza. Eske huyu bwana mnamfamia? Mnamfamia? Jina yake Mbala Mutumai. Baba yake ndio mwenye alikuwa chef de groupement wa Muja, Mzee Mutumai Kiza, pendant plus de 30 ans. Bon, naye basi ni Munyarwanda basi. Naye ni Munyarwanda? Ah. Merci Mbala. Ndio vile ba jeune tusaidiane, mie ndajenga ishi mkote yangu na kila mtu alete lijiwe yake ili hii nchi yetu ijengewe. Na kuleta kila mtu lijiwe yake ni sie wa jeune tujikaze, turejoindre hii armée yetu, tujipane, tujisacrifier juu tuingie mu armée yetu révolutionnaire congolaise ili tusaidie wengine kugomboa hii nchi yetu. Juu kila mtu, kama mnakumbuka neno yenye niliwaambia, kila mtu akwe hapana vile vya kufika Kinshasa, unafika fasi banakuuliza jina yako juu abo kule ni Wangala na ni Waluba, besa nasikia ni jina yenye akomprendre, nasema ah, oyo mopaya, oyo mopaya, yo oza nani? Na unamuuliza yo pe oza nani? Ase yo oza Kongole nini olobaka Lingala te? Mimi namwambia yo pe oza Kongole nini olobaka Swahili te? Basi meziri ya Kikongomani ni kusema Lingala. Kuko na Balibane wenye wanajua Lingala, njoo wanakuwa Wakongomani basi. Sasa na sisi tutakuwa tunawaona sasa, unamsemesha wewe uko nani? Kama aseme Swahili tunamwambia na uko étranger. Ndio vile wandugu wapenzi, ilikuwa ni kuwasalimia na kusoutenir hii message yenye Mbala na mobilisation yote ilikuya hapa kuwaona, kuambia tusaidiane. Ba jeune muko hapa, muko wa mingi, na prochainement tuta ndambia équipe ya mobilisation yenye iko hapa, kuko watoto ya Kiziba benye waishaka toka hapa, benye waishaka enda mukisoda. Mnasikia? Bale watoto benye waliendaka mukisoda, tutaomba mobilisation pour que hii population ivione.
Babalete prochainement waonesha, waambie watoto wenu njoo hapa. Juu kuko watu wenye juu sasa na mobilisation nayo niko nasema mobilisation, acha niseme na population. Mobilisation, population inajiuliza sana bale watoto wenye chef de village analetaka kila siku wa kuingia mkisoda, mboni wamwa waishafanya miezi 2, miezi 3, miezi 6, biko wapi? Mbona tuwaonake? Haiko vile. Lakini mie kama niko kiongozi, niko na secret mimi na kwenye biko. Bamoya biko mu déploiement, bengine biko tu hapa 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 Goma ni juu permission. Unaya soda, kazi ya soda ni kazi ya soda. Mara mingi kupata permission zipate. Ba jeune ya Kiziba, Kiziba 2 groupement Muja, tukamatane mkono kwa mkono, tu rejoindre armée révolutionnaire congolaise. Sasa watafika kule, bamo batabatia mu armée, wengine watabatia mu la police. Kule viongozi wa kule kumakanjo watayongisi watabadispatcher. Lakini tusaidiane, tukamatane mkono, tuingie mu armée révolutionnaire congolaise, tutoshe gouvernement ya ubaguzi na gouvernement ya sous-développement yenye haiangaliake raia. Mimi nawapigia aksanti, Mwenyezi Mungu awabariki. Kinshasa njo inapanaka permission ya banque. Banque mie kubyenye mimi najua mimi kipekee, banque hazikufungiwa a partir ya hapa Goma. Banque zilifungiwa a partir ya Kinshasa parce que Kinshasa njo iko na Swift code national. Swift code national ni sawa hii code ya telefone ya plus 243. Kinshasa njo ilifunga banque na Kinshasa njo yenye ilifunga aéroport, haitaki ma avion zote Kisangani, Kindu, Maniema, Lubumbashi, Kananga, Mbujimayi, Gbadolite, hakuna avion ya kushuka Goma. Na avion yote yenye inashuka Goma, ile aviation wanaifunga partir ya Kinshasa. Ni kusema kama saa hii mimi nataka waonesha mtu mwenye iko na compte bancaire munini mu Kopeki Mara par exemple au mu banque Tembe. Tuki mouvement ikisema siaongeaka nayo na gouverneur au na mwingine mkuu wa mouvement, lakini mimi nasema kufuatana na akili yangu. Mtu mwenye iko na franga zake Mutembe, ukisema saa hii mouvement inafungula banke yengine, bitamsaidia kunini tu franga zake ziko Mutembe yenye inafungiwa? Hakuna. Manake saa hii ni kuendelesha tu piga malalamiko yetu kule ku wakubwa ya mouvement mu négociation zenye biko wanafanya Washington na Doha, kukuwe ndani ile kitu ya kusema population inateseka juu ya banque kufungiwa. Manake Kinshasa ipermettre banque zifunguliwe. Haiko vile. Manake kusema aseme tuna hapa tufungule ingine banque havitasaidia kitu juu watu franga zao za mingi ziko mu banque yenye inafungiwa. Il faut kufungula zile banque juu watu wapate franga zao. Jeunesse inaogopa mouvement juu ya fimbo. Nasema wanawapiga fimbo. Manani wenye wanapigaka fimbo ni polisi,